Alright, ebana Video Vixen wa ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo ni Msumari. Track ambayo kwa hivi sasa inakimbiza, Bongo Flava pure kabisa halisi kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Video Vixen huyo ambaye ni maarufu kama Mswaki, inaonekana hafanyii kazi njaa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuanzia amefanya ngoma ya Yatapita hadi sasa hivi amekuja kufanya Msumari, ni kama vile yeye yupo kiprofessional zaidi na wala hatumii hiyo kazi labda kutrendi kama Video Vixen wengine wanavyofanya na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia amefanya ngoma mbili kubwa, lakini maarufu kupitia kazi ambayo alikuwa ameifanya kuanzia ile Yatapita. Huoni akifanya labda interviews popote akimzungumzia Diamond, lakini pia huoni akiposti ngoma wala kuposti si behind the scene wala picha, na vitu kama hivyo. Inaonekana hata namna ya kumpata ni gharama sana, na msanii akimhitaji inaonekana anatakiwa hajipange sana, kwa sababu tangia amefanya Yatapita hajawahi kushiriki tena kwenye ngoma ya msanii yoyote mpaka hivi sasa amekuja tena kushiriki na Diamond. Ndio kitu ambacho inaonekana mwanadada huyo amekimaintain kwenye professionalism yake ya vitu kama hivyo, tofauti na Video Vixen wengine ambao tumewazoea wakifanya kazi na msanii mkubwa, interviews hapa na pale. So wewe mtafsiri vipi mwanadada huyu? Let me know kupitia comment. It is what it is. Ni PMTV2, you already know. Stay tuned baby.